Kwingineko ni kwamba Mahakama Kuu imetupilia mbali rufaa iliyonuiwa kumbandua afisini naibu rais Dr. William Ruto. Kwenye uamuzi uliotolewa na Jaji Anthony Mrima, mahakama ilisema haina mamlaka ya kusikiza rufaa hiyo kwani itakuwa inakiuka utaratibu uliowekwa wa kumng'atua naibu rais kupitia bunge la kitaifa. Taarifa zaidi ni kwenye mizani yetu ya haki.
Ni afueni kwa naibu rais William Ruto baada ya mahakama kuu kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa na Michael Kirungia ya kunuia kumbandua madarakani kwa madai ya matumizi mabaya ya fedha za umma. Mahakama hiyo ilitoa uamuzi wake kwa msingi wa mamlaka, huku ikielezea kuwa kuamuliwa kwa kesi hiyo kutakuwa kukiuka katiba ambayo inaeleza bayana jinsi ya kumbandua naibu rais afisini. Aliyewasilisha kesi hiyo atahitajika kugharamika. Kwingineko, Mahakama Kuu huko Kiambu imetupilia mbali uamuzi wa kamati ya kutatua mzozo ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini ya kukosa kumuidhinisha mwaniaji wa wadhifa wa useneta wa kaunti hiyo Karungo Thang'wa kwa madai ya ufisadi. Mahakama hiyo iliamua kuwa hakukuwa na ushahidi na hivyo kuelekeza tume ya IEBC kujumuisha jina la Thang'wa kwenye karatasi ya kupiga kura.
So we are ready and we are armed with all the documents from the court, and we do not anticipate that there will be any challenges because there has been no order to stop that decision that has been issued.
Neither was there any evidence pointing to any allegations of graft or impropriety on his part.
Uchunguzi wa mauaji unaomhusisha gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado umehairishwa hadi tarehe 14 mwezi huu baada ya wakili mmoja anayewakilisha mmoja wa washukiwa kukosa kufika mahakamani. Abdikhair Mohamed, Darubini.